Kile ambacho anataka kusema nasi asubuhi ya leo. Haleluya kanisa. Basi asubuhi ya leo Mungu ana swali ambalo anatuuliza. Ana swali ambalo anatuuliza Mungu asubuhi ya leo. Anauliza uko wapi? Mungu anauliza uko wapi? Maana kila anapokutafuta akuoni. Kila anapokutafuta Mungu akuoni. Anauliza asubuhi ya leo uko wapi? Mtu aliyekuumba kwa mfano wa sura yake anauliza uko wapi? Ndilo swali ambalo Mungu anatuuliza asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani majibu mengi utasema nipo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Mungu anakuona kwamba asubuhi upo kanisani. Anakuona kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayeona. Mungu wetu ni Mungu anayeona. Hakuna ambalo utakaloweza kumficha. Hakuna ambalo utakaloweza kumficha Mungu wetu. Hakuna, hakuna. Yote anayaona. Anakujua kulala kwako, anakujua kuamka kwako, anakujua kuenenda kwako. Hakuna jambo utakalomficha. Hakuna jambo utakalomficha. Na ndio maana asubuhi ya leo anauliza uko wapi? Maana ile nafasi aliyokuweka pale alipokupanda anakuona haupo. Anakuona upo, akitazama anaona kabisa haupo. Anaona kabisa haupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukatazame kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 3 na ule mstari wa 9. Kitabu cha Mwanzo 3 na ule mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, Adamu uko wapi? Mungu alikuwa anasema na Adamu kwamba Adamu uko wapi? Maana katika nafasi ile aliyokuwa amemweka pale bustani ya Edeni aweze kuilinda, aweze kuilima na kuitunza ile bustani ya Edeni. Mungu ilikuwa kawaida yake kila jioni anakwenda kusema na Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kila jioni alikuwa anakwenda kusema na Adamu, lakini ilipofika jioni hiyo, alipomtafuta Adamu pale alipotakiwa kuwepo, Adamu hakuonekana pale alipotakiwa kuwepo. Na ndipo Mungu akamuuliza, Adamu uko wapi? Ndipo Mungu akamuuliza, Adamu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba katika Mwanzo 2 ule mstari wa 16 tunaona kwamba hivi Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi na akampulizia pumzi ya uhai na mtu akawa nafsi hai. Mungu akampanda huyo mtu katika bustani ya Edeni. Katika bustani ya Edeni akampanda huyo mtu ili ailime, aitunze ile bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Katika bustani hiyo Mungu aliweka kila kitu. Katika bustani hiyo Mungu aliweka kila kitu. Aliweka miti, aliweka mimea, aliweka kila namna. Kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu akachipuza kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani. Lakini pia Mungu aliweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika hiyo bustani. Na Mungu tunaona akatoa agizo. Mungu tunaona akatoa agizo katika hiyo Mwanzo 2:16. Mungu akatoa agizo. Mungu akatoa agizo akamwambia, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mstari wa 17 anasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Bwana Mungu akatoa agizo kwa huyo mtu, Akamwambia mti wa matunda ya mema, mti wa matunda ya mema, mti wa matunda. Akasema mti wa matunda yote waweza kula, lakini mti wa utundi wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile. Akamwagiza kwamba matunda yote waweza kula, lakini huu mti mmoja wa matunda ya mema na mabaya, akamwambia huu mti usile. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia huyo mtu kwamba huo mti usile. Agizo hilo alikuwa anasema na Adamu. Agizo hilo alikuwa anasema na Adamu kwamba vyote waweza kufanya, lakini hiki usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Vyote waweza kufanya, lakini hiki usifanye. Lakini mtu huyo ambaye alikuwa ni Adamu alikaidi lile agizo. Alikaidi lile agizo. Alipokaidi lile agizo, alipokula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ndipo dhambi ikaingia ndani yake. Ndipo dhambi ikaingia ndani yake. Na Mungu akaona kwamba kuna kitu kimefanyika. Ndipo Mungu akaenda kama ilivyo kawaida yake katika bustani ya Edeni, kuenda kusema na nani? Kusema na Adamu kama ilivyo kawaida yake. Na ndipo alipofika bustani ya Edeni akimtafuta Adamu, anamuona Adamu hayupo pale mahali alipokuwa amempanda. Adamu hayupo. Ndipo akauliza, Adamu uko wapi? Ndipo akauliza, Adamu uko wapi? Na ndivyo Mungu anavyotuuliza sisi asubuhi ya leo, tuko wapi? Tuko wapi? Maana anatutazama atuoni. Akitutazama atuoni. Akimtazama Esther amuoni. Akimtazama Nehemia amuoni. Pale mahali ambapo alikuwa amempanda, pale mahali ambapo alikuwa amemweka, akitazama Mungu hakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Akitazama Mungu hakuoni. Nataka nikwambie, dhambi inapoingia ndani ya mtu, huyo mtu lazima akose ujasiri. Huyo mtu lazima akose ujasiri. Nataka nikwambie, kawaida ya Adamu ilikuwa anasema na Mungu, lakini dhambi ilipoingia ndani yake, ujasiri wa kumsogelea Mungu wala kusema naye haukuwepo ndani ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo hivyo tulivyo sisi, na ndivyo hivyo ulivyo wewe. Dhambi ikiingia ndani mwako, hauna ujasiri wa kuomba, hauna ujasiri wa kusoma neno, hauna ujasiri wa kuja kanisani, hauna ujasiri wa kufunga, kwa sababu dhambi imeingia ndani yako. Hauna ujasiri wa kumsogelea Mungu, hauna ujasiri wa kusema na Mungu. Ndivyo tunaona kwa Adamu, hakuwa na ujasiri, hakuwa na ujasiri kwa sababu dhambi iliingia ndani yake, kwa sababu dhambi iliingia ndani yake. Akaona hapana, nimetenda dhambi, siwezi kumsogelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kumsogelea Mungu. Dhambi inakutenga na uso wa Mungu. Dhambi inakutenga na uso wa Mungu. Na ndiyo maana tunahubiri, tunasema kila itwapo leo kwamba dhambi ni adui wa Mungu, kwamba dhambi ni adui wa Mungu. Lakini bado mtu uliyeokoka, uliyemwamini Yesu Kristo, lakini bado unaishi katika dhambi. Na ndio maana Mungu anapokutafuta pale alipokuweka, ile siku uliyookoka, ulipompokea kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaona kwamba huyu mtu hayupo katika ile nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaona kabisa huyu mtu hayuko katika nafasi, hayuko katika nafasi, hayuko pale mahali ambapo nimempanda, hayupo pale mahali ambapo nimemweka, hayupo huyu mtu. Anauliza asubuhi ya leo, uko wapi? Asubuhi ya leo uko wapi? Asubuhi ya leo uko wapi mtu wa Mungu? Uko wapi mtu wa Mungu? Mungu anakutafuta akuoni. Mungu anakutafuta akuoni. Wewe uliokoka, uliyempokea Yesu kuwa ni Bwana wa Mwokozi wako, kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna agizo ambalo Yesu Kristo aliliacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna agizo ambalo Yesu Kristo ametuachia sisi tuliyempokea kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi tuliyemwamini, kuna agizo ambalo ametuachia. Lakini anapotazama anaona kwamba haupo katika lile agizo. Anapotazama anaona haupo katika lile agizo. Anashangaa, huyu mtu nimempanda, nimemweka na nikampa agizo, Lakini mwanadamu kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya mahangaiko ya dunia hii, umeliacha agizo la Mungu. Umeliacha agizo la Mungu. Unafanya ya kwako yale ambayo Mungu hajakutuma uyafanye, yale ambayo Mungu hajakutuma uyafanye. Kama vile Adamu alivyokula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, tunaona kwamba mwisho wake Mungu alimwondoa katika ile bustani ya Edeni. Mungu alimwondoa katika ile bustani ya Edeni. Na ndipo Mungu anapotazama kwamba huyu mtu nimempa agizo hili ili alifanye, alafu ukakaidi hilo agizo. Nataka nikwambie Bwana Mungu atakutapika. Mungu atakutapika, maana anasema kila tawi lisilozaa. Katika Yohana 15 ule mstari wa 2 anasema kila tawi lisilozaa, anasema ile ulikata halina faida kwake, halina faida kwake. Sisi tuliokoka tumepewa agizo, tumepewa agizo, tuenende ulimwenguni, tuenende ulimwenguni, tukawafanye watu kuwa wanafunzi, tukawafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Tukawafanye watu kuwa wanafunzi, tukawafundishe. Lakini mtu wa Mungu uliyeokoka, unayemwamini Yesu, unadhania kwamba kazi ya kwenda ulimwenguni na kuhubiri Injili ni ya mchungaji, ni ya askofu, ni ya mitume, ni ya wainjilisti, ni ya walimu. Lakini nataka nikwambie, Yesu Kristo aliacha agizo kwamba yeyote aliyemwamini, kwamba yeyote aliyemwamini basi akawafanye na wengine wamwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akawafanye na wengine wamwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Mathayo 28. Kitabu cha Mathayo 28. Mathayo 28 na ule mstari wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nami siku zote za ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Yesu alipofufuka alikwenda kukutana na wanafunzi Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu alipofufuka alikwenda kukutana na wanafunzi Galilaya. Alipokutana na wanafunzi Galilaya, ndipo akatoa ili agizo. Ndipo akatoa ili agizo. Akasema nao, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote. Na kuwafundisha yote. Hili ni agizo ambalo Yesu amelitoa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni agizo ambalo amelitoa Yesu kwetu. Anataka wewe uliokoka, sio kwamba tu ufurahie wokovu peke yako. Wewe uliokoka, sio kwamba tu ufurahie wokovu peke yako. Wapo watu huko nje ambao bado hawajamjua Kristo. Hawajamjua Kristo. Yesu ametoa ili agizo kwamba yeyote aliyemwamini na aenende, atoke, akaseme na watu wengine ambao bado hawajapata neema hii, ambao bado hawajapata neema hii. Wapo wengi, maana Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Kama alivyokuokoa wewe, anataka na wewe uende ukaseme na mwingine ambaye bado hajapata neema hiyo ya wokovu, ili neema hiyo ikawe pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ili neema hiyo ikawe pamoja naye. Lakini tuliokoka, tunayemwamini Yesu, tumekaa. Na ndio maana anapotutafuta hatuoni. Na ndio maana anauliza uko wapi? Anauliza uko wapi? Hatuoni. Hatuoni. Kuna watu huko mitaani. Kuna Hii bado hawajamjua Yesu. Bado hawajamjua Yesu. Watamjuaje Yesu kama wewe hautatoka na kwenda kusema nao? Watamjuaje Yesu kama wewe unashindwa kutoka kwenda kusema na hao watu? Watamjuaje Yesu? Na ndio maana dhambi katika dunia hii, dhambi katika taifa la Tanzania, dhambi katika mataifa yote imekuwa kama kawaida. Imekuwa kama kawaida. Ni kwa sababu watu wa Mungu ambao tumeokolewa tumeliacha agizo la Mungu. Tumeliacha agizo la Mungu. Tumeliacha agizo la Mungu. Na ndio maana tunaona kila itwapo leo taifa linaangamia, taifa linateketea. Ndipo Mungu anapouliza, mko wapi watu wa Mungu? Nyinyi mnayemjua Mungu mko wapi? Mkawasaidie na hao ambao wafanyaje hawamjui Mungu. Mko wapi? Mbona mmekaa? Injili siku hizi hamna. Injili siku hizi hamna. Wanasema mchungaji ndio anayehubiri. Mwalimu ndiye anayehubiri. Askofu ndiye anayehubiri. Wainjilisti ndio wanaohubiri. Nataka nikwambie, hata wewe ukiwa shuleni kwako unaweza ukahubiri. Wewe ukiwa kazini kwako unaweza ukahubiri. Ukiwa hospitalini unaweza ukahubiri. Ukiwa safarini unaweza ukahubiri. Mahali popote injili inafanyaje? Inahubiriwa. Maana Yesu Kristo amesema unapokwenda katika injili hauendi peke yako. Amesema mimi nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dayari. Mimi nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dayari. Lakini kanisa la leo tumeacha kuhubiri. Kanisa la leo tumeacha injili. Watu wanajipenda wenyewe. Hivi Yesu Kristo kama yeye angekuwa anajipenda yeye mwenyewe, sisi leo tungekuwa wapi? Sisi leo tungekuwa wapi? Sisi leo tungekuwa wapi? Lakini Yesu alitazama ulimwengu. Alitazama ulimwengu. Akasema, Baba nitume mimi. Akasema nitume mimi niende nikauokoe ulimwengu. Na ndipo Yesu alipokuja ulimwenguni, hatukuona kwamba Yesu alijipendelea mwenyewe. Hatukuona kwamba Yesu alifanya kwake mwenyewe, akasahau yale ambayo Mungu alikuwa amemtuma. Hilo ni agizo ambalo Yesu alikuwa amepewa na Mungu. Na Yesu alipoondoka alituachia agizo. Alituachia agizo. Akasema, ninyi mnatakiwa mtoke, muende mkaseme na watu ambao bado hawajapata neema hii, ambao bado hawajaisikia sauti hii, nanyi mkatoke. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mkatoke. Tunapoona kwamba taifa limeingia katika utata, tunapoona taifa majanga kila itwapo leo, tunaona kwamba ndoa za jinsia moja, tunaona kwamba taifa limechafuka, ni kwa sababu tu watu wa Mungu tuliyemwamini tumeacha agizo. Tumeacha agizo. Tumeacha agizo ambayo Yesu Kristo ametuachia. Taifa linateketea. Taifa linaangamia. Ni nani ambaye anaweza akasema na taifa kama sio mimi na wewe? Kama sio mimi na wewe, ni nani anayeweza akasema na taifa kama sio mimi na wewe ambaye tumepata neema hii ya kumjua Mungu? Tumepata neema hii ya kukaa na Mungu na kusema naye. Lakini watu wa Mungu tumeacha. Watu wa Mungu tumeacha. Makanisa, makanisa, injili siku hizi hakuna. Injili siku hizi hakuna. Wakati hilo ni agizo ambalo Yesu Kristo aliliacha kwetu. Tunakwenda wapi kanisa la leo? Tunakwenda wapi kanisa la leo? Hilo sio kanisa ambalo Yesu Kristo ameliacha. Sio kanisa ambalo Yesu Kristo alilinunua kwa gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Kristo lazima liwe na uchungu na watu wa Mungu. Lazima liwe na uchungu na watu wa Mungu. Lazima liwe na uchungu na watu wa Mungu. Kanisa tukikaa kimya, ni nani atakayeweza kutoka na kusema na watu hao ambao hawamjui Mungu? Tutalaumiwa kanisa. Tutalaumiwa kanisa kwa sababu ya kutokukaa katika nafasi, kwa sababu ya kutokukaa katika lile agizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu Asubuhi ya leo uko wapi? Uko wapi na ulitakiwa kuwa wapi? Watu tumekuwa tukijipenda wenyewe. Watu tumekuwa tukijiangalia wenyewe. Watu tumekuwa wabinafsi. Ubinafsi unatoka wapi, mtu wa Mungu? Ubinafsi unatoka wapi, mtu wa Mungu? Unapoona mwenzako anateketea, unapoona mwenzako anaangamia, mtu wa Mungu unatakiwa uchukue hatua. Unatakiwa uchukue hatua. Maana hilo ni agizo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni agizo. Tunapoona kwamba kuna roho chafu ambazo zimemwaga ulimwenguni, roho chafu ambazo zimemwaga ulimwenguni, tulikuwa tunasikia katika nchi zingine, tulikuwa tunaona katika nchi zingine, lakini sasa hata taifa la Tanzania hizo roho zimeshamwagwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo roho zimeshamwaga. Kumbe wakati huo tulitakiwa tutoke, tuseme na watu, tuwaeleze watu, tuwafundishe watu, ili hizo roho zinapomwagwa katika taifa zisiweze kumpata hata mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulipoona kwa wenzetu kunateketea, sisi tulirelax, sisi tulilala, tukasema yamkini wale wana uzungu mwingi, yamkini wale wana uzungu mwingi. Lakini shetani ni mjanja sana. Shetani ni mjanja sana. Sisi tulipokuwa tukisema kwamba wale wana uzungu mwingi, wale ni wajanja sana, wale hivi na hivi na hivi, shetani akasema subirini na kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema subirini na kwenu. Ni kwa sababu tu hatukuchukua hatua ya kuomba, hatukuchukua hatua ya kusimama kama watu wa Mungu, hatukuchukua hatua ya kusimama kama watu wa Mungu, hatukusimama na agizo. Bwana Yesu asifiwe. Hatukusimama na agizo. Hatukusimama na agizo. Nataka nikwambie, Mungu wetu ana upendo. Mungu wetu ana upendo. Nia ya Mungu ni ya ulimwengu wote uokolewe. Mungu anataka ulimwengu wote uokolewe. Wewe ni nani ambaye unapinga hilo? Maana kukataa agizo la Mungu ni kupinga. Kukataa agizo la Mungu, nia ya Mungu ni ulimwengu wote uokolewe. Anataka kila mtu aokolewe, ndio nia ya Mungu. Kila mtu aokolewe ndio nia ya nani? Ndio nia ya Mungu. Maana anasema katika kitabu cha Yohana 3 na ule mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Nia ya Mungu ni ulimwengu wote uokolewe, na ndio maana akamtoa mwanae Yesu Kristo wa pekee ili ulimwengu wote uokolewe. Wewe ni nani ambaye unapingana na Mungu? Wewe ni nani ambaye unapingana na Mungu? Mungu amekupanda, Mungu amekuweka, anashangaa akuoni pale ambapo amekuweka. Anashangaa akuoni pale ambapo amekuweka. Utasema anashangaaje? Kwa sababu lile agizo ambalo Mungu ameliacha kwetu watu wa Mungu hatulifanyii kazi. Watu wa Mungu tumelikataa hilo agizo. Tumelikataa hilo agizo kabisa. Tumelikataa hilo agizo. Tumelikataa hilo agizo. Nataka nikwambie katika kitabu cha Yona, yuko Yona ambaye Mungu alimpa agizo alipoona kwamba watu wa Ninawi maangamizi, dhambi imejaa ndani yao. Watu wa Ninawi wamemwacha Mungu, wanafanya ya kwao. Mungu akamtuma Yona. Mungu akamtuma Yona. Hilo ni agizo ambalo Yona alipewa. Nenda Ninawi ukapaze sauti, ukaseme na watu wa Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Ukaseme na watu wa Ninawi. Lakini nataka nikwambie, Yona alipingana na Mungu. Yona alipingana na Mungu. Akaona wivu, akasema siwezi kwenda kusema. Akasema siwezi kwenda kusema. Ndipo Yona alipopanda meli na kuelekea Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe. Alipopanda meli na kuelekea Tarshishi, aukimbie uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, Mungu wetu ni Mungu anayeona. Mungu wetu ni Mungu anayeona. Utajificha wapi? Utakwenda wapi? Mungu Kuone. Mungu anakuona. Mungu anakujua. Yona alipokimbia akaenda Tarshishi, Mungu akamuona huko. Mungu akamuona huko. Mungu akatuma upepo, akatuma tufani, ile meli ikaanza kupata mawimbi.